Mimi mojawapo niseme, na leo katibu wa chama wa Songea mjini upo, mimi nasikitishwa sana na mambo yanaendelea manispaa ya Songea mjini. Niseme tu kwa sababu leo nimepata sana sema, nakwambia kweli. Na napata shaka kwa sababu madiwani wengi vijana. Napata shida. Tunapiga, tunakwama, tunashindwa kuendelea mbele kwa sababu ya purukushani zenu nyinyi tu. Toka tumekabidhiwa hii manispaa leo mwaka wa 4 hakuna, yaani kusema kasi ya maendeleo ambayo tulitakiwa tuwe nayo sio hiyo ambayo tumekuwa nayo. Mheshimiwa Katibu, mimi naomba niseme, na kama watanichukulia kwa ubaya wafanye kusema nimesema, na huu ndio kweli. Nasikitika hasa na madiwani vijana kwa sababu hamwezi kusimama. Kwa nini mnashindwa kusimama na kusema yale yaliyo mema? Wananchi hao waliwapa dhamana nyinyi, mkawakilisha huko ili muweze kuwaletea maendeleo, lakini kila siku ni migogoro, purukushani. Na wananchi hao hawana sehemu zingine za kusema, wanakuja kutuambia. Kwa niaba yenu nyinyi kama wawakilishi, mimi ninawaagiza kama kiongozi wenu mkuu wa vijana wa mkoa, ikiwezekana hata kaeni tu nyinyi madiwani vijana, muwe mnakaa mna discuss namna gani tunakomboa manispaa yetu na wananchi wetu. Twendeni tukasimame na vijana, twendeni tukasimame na kina mama, twendeni tukasimame na wananchi wetu, kwa sababu wao walitupa sisi uwakilishi ili tukawasemee na tuwaletee maendeleo. CCM oyee! Na nisema hili kwa uchungu mkubwa, na nisipolisema mimi nitakuwa sio kiongozi wenu. Unajua sasa hivi tunapata wasaa wa kusema bwana, hapa tupate wasaa wakati mwingine, lakini sasa hivi nimesema tutakuwa na utaratibu wa kukutana na madiwani wote vijana kwenye baraza la mkoa, wote mtakuwa mnahusika. CCM oyee! Kwa sababu tunapoletea sisi mnauliza mbona tuna watu pale, mimi napata mashaka, na kwa sababu sisi ndio tuna wajibu tena wa kusema kwa niaba yenu, wacha niwaambie hawa mbele ya watu wengine na wasikie, kwa sababu pia sisi tunakwenda kusimama na nyinyi kuwasemea, kuhakikisha mnapewa tena dhamana kwa miaka mingine mitano kwenda kuwa viongozi.